DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Watumishi wa idara ya afya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamekaa kikao cha pamoja kwa lengo la kujadili miongozo ya kazi, kujengeana uwezo, lakini pia kwa ajili ya kufahamiana na kutambuana. Katika kikao hicho, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Peter Nsanya ametanabaisha kuwa malengo ya kikao hicho ni pamoja na kukumbushana majukumu ya kazi, kufanya tathmini ya kazi za mwaka wa fedha uliopita, pamoja na kuandaa mipango ya kazi za mwaka unaokuja.
Na lengo kuu la kikao hiki ilikuwa ni kukumbushana majukumu ya kazi zetu, kufanya tathmini ya kazi ambazo tumezifanya mwaka uliopita na kuelekezana kwamba namna gani tuandae mipango yetu kwa ajili ya mwaka unaokuja.
Naye afisa utumishi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Bi Sofia Edward amewaasa watumishi kufuata maadili ya kazi, wajibu, haki na kufahamu stahiki zao katika kazi.
Kinondoni tumekutanika hapa leo kwa ajili ya kukutanisha watumishi wote wa idara ya afya, kutambuana. Kwa mfano, kuna watu wako Mbopo, wengine wako Mabwepande, wengine wako Magomeni, wengine Kigogo, lakini wengi walikuwa watambuani. Na pia tumepata kiongozi mpya Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa halmashauri. Kwa hiyo ameona bora kukutanisha watu wote waweze kukutana na kutambuana, lakini pia kubadilishana mawazo, kujenga mahusiano mapya kichwani, kujua vitu vingi kwa kupitia wote walipokutana. Lakini pia kama afisa utumishi nimeongea vitu vingi, ikiwepo kujua wajibu wake mtumishi, kujua haki zake ni zipi, lakini pia kujua maadili ya kazi ni yapi, ili aweze kutimiza wajibu wake vizuri kwa kufuata sheria, kanuni na maadili.
Na ili kuepukana na shida ya afya ya akili pindi mtumishi anapostaafu, watumishi wa manispaa hiyo ya Kinondoni wamepewa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji mbalimbali ili kupata vyanzo vingine vya mapato mbali na mshahara wanaopata.
Unaposhughulika na uwekezaji kwenye sekta ya ardhi, iwe ni mashamba, iwe ni nyumba, iwe ni viwanja, iwe ni majengo ya biashara, iwe ni frame, Mungu akikujalia ukapata eneo zuri, ukalitunza kwa muda miaka 5, miaka 7, miaka 10, ukija kuuza, pesa unaweza kuipata inaweza ikawa mara 10 ya pesa uliyoweka mwanzoni. Kwa faida kubwa ipo kwenye kuuza, haipo zaidi kwenye kupata kodi.
Na yote yaliyojadiliwa katika mkutano huo, pia watumishi wa manispaa ya Kinondoni walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na yote walioyajadili.
Kiukweli na nimefurahi sana kwa mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu kikao hiki kimeweza kunisaidia kujuana na watu wengi, watu tofauti tofauti ambao wanatoka kwenye vituo tofauti tofauti vya kutolea huduma ndani ya manispaa ya Kinondoni. Lakini nimefurahi pia kuonana na viongozi wangu ambao wako juu yangu, ambao wanatusimamia katika vituo vyetu vya kutolea huduma, kwa sababu cha kwanza nilikuwa wengine siwafahamu, lakini nimepata nafasi ya kuwafahamu. Lakini cha pili nimepata nafasi ya kusikiliza maagizo yao ambao wanatutaka kwenda kuyatekeleza kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.